Hamna sheli huko juu.
I receive mafuta kama ya ndege.
Nasema pokea, pokea huo upako.
I receive.
Pokea upako wa kupaa.
I receive. I receive, Papa. Kelele za shangwe kwa Yesu. Ruka juu.
Yasiyowezekana kimwanadamu kwa haya mafuta ya Jehova yanawezekana.
Yes. Shangilia Yesu.
Nilikuwa huduma pale juu nilianza, hakuna hata mtu alikuwa anakuja na toyo. Leo hii toyo zimejaa, magari yamejaa. Hapa hakutakuwa na parking la watu wazima sehemu nyingine. Unaenda kuwa na usafiri wako, unaenda kuwa na usafiri wako, unaenda kuwa na usafiri wako. Shout amen.
Kelele za shangwe kwa Yesu. Power. Power, Daddy.
Hey, hey.
Prophesy.
Nimekuja niachilie upako.
Achilia Baba.
Wait. Watu walimwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo. Kama hujajuaga wewe, kama hiyo neno nilikuwa nataka kutumia, wacha niliache tu.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu walisha bale
Ndio.
lakini bado wanaitwa watoto.
Kweli kabisa. Zoom Daddy.
Unaweza ukawa na ndevu bado unakula nyumbani
Zoom Papa.
na unasema maisha haya.
Piga kelele za shangwe kwa Yesu.
Nimekuja nikutoe mahali fulani.
Kutoka.
Aliambiwa wewe ni kijana mdogo. Kwani kijana mdogo hawezi kujenga nyumba?
Anaweza.
Akijenga nyumba inabomoka.
Haibomoki.
Inasema hii ni ya young boy, ngoja nianguke.
Ha?
Kuna watu watawashangaza watu.
Oh yes, I receive, Papa. I receive kuwashangaza watu.
Kama Goliati alimuona Daudi ni kijana mdogo, mbona alimlaani?
Hiyo ni ajabu.
Uzuri wa Daudi alimwambia mfalme, naomba usininyime hiyo opportunity.
Ndio.
Hii nafasi naomba unipatie.
Ndio.
Na uniambie atakaye muangusha huyo jamaa anapewa nini? Sifanyi kazi bure.
Ndio.
Akaambiwa namuozesha mtoto wangu.
Ndio.
Hey, Daudi alikuwa anachoka kufua nguo.
Ndio. Power.
Daudi alikuwa amechoka, anasema hey, mimi naenda kuoa kwa mfalme. Hiyo ni kilenga.
Ndio.
Sikosi.
Ndio.
Kuna mtu akipromisiwa kitu saa 12 yuko mlango.
Ndio. Power, power, power. I receive, Daddy. Zoom.
We niahidi kitu uone. Nitakujenga saa ngapi?
Ndio. Power.
Utafikiria nililala hapo kwako.
Ndio.
Ukikaa vibaya utashangaa baba alitoka. Akitoka mlangoni unaye.
Yes, power.
Akaambiwa jambo lingine, atabarikiwa na vitu.
Yes.
Eti kijana mdogo.
Ndio.
Kijana mdogo akaambiwa utaoa. Kijana mdogo, mbona unamuozesha binti yako? Acha kuniambia mimi ni mdogo.
Ajabu. Ndio.
Nitahubiri injili ya wakubwa.
Oh yes. Prophesy, Daddy.
Ngoja nikwambie, nenda mahali kuta kijana amekuja na V8, amekuja na Range Rover, alafu umkute ni young boy.
Ndio. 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 Ndio.
Hey. Aje na mwingine ana ndevu kama za simba.
Ndio. Hosana.
Utashangaa tu watu wanamzingazinga yule kijana, sio umetoboaje? Mzee ukitoboa anasema ulipambana wewe mpaka kuchukua. Jana nipe siri.
Ndio.
Nataka ufanikiwe ungali kijana.
I receive, Papa. I receive.
Jambo la pili Daudi alisema, alimwambia ngoja nikwambie, huwa ninamfuata simba, ninamnyang'anya alichokula, alichoshika, na yeye akinifuata, na yeye fanya nini?
Ndio.
Yaani nimemnyakua yule simba kwenye kinywa cha nimenyakua yule kondoo kwenye kinywa cha simba, alafu simba alete kierere anifuate, naweka kondoo kwenye hema la Fire Fire.
Ndio. Ndio. Power.
Naambia mama, ulikuwa upati mtoto umepata, tulia kwa Bwana.
Oh yes.
Ngoja nirudie huyo mzimu na huyo mchawi anayefuatilia.
Piga kelele za shangwe kwa Yesu.